The way you move lazima
Yeah.
Okay. GOLIATH.
Yes.
Mambo vipi lakini?
Fresh sana, tunashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Najua kwa msikilizaji wa Metro anaweza asiwe mgeni sana na wewe kwa sababu umekuwa ukija katika vipindi tofauti tofauti hata pale Jam Session.
Sure.
Lakini kwa kifupi sasa, maana nasema Mambo Mtelezo tuna watu wetu wengine kabisa. Tukujue kwa kifupi. Historia yako hasa hasa ya muziki.
Kweli GOLIATH ni rap artist kutoka Mwanza. Nimezaliwa miaka 24 iliyopita. Ya hapa hapa jijini Mwanza. Ni mkazi wa Kisesa, nyumbani Kisesa pale.
Okay.
Ya kwa Mama GOLIATH ambapo sasa pia ananisikiliza. Shule yangu, elimu yangu ya msingi nimesoma hapa hapa Mwanza, Kisesa shule ya msingi, sekondari nikasoma Kitumba shule ya msingi, advance nikawa nimesoma Biharamulo kwa mkoa wa Kagera.
Okay.
Ya na mwisho siku chuo kikuu nikawa nimesoma Teofilo Kisanji University Mbeya. Yeah.
Okay. Haya, mbali na muziki unaofanya, kuna shughuli nyingine unaifanya?
GOLIATH ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Aha, okay.
Yeah. Kabisa.
Safi sana. Vijana wachache sana ambao yaani mwenyewe hata anafanya muziki ndio, yani itatoka tu siku moja na mimi yani.
Naomba nimemaliza. Unajua nini, mimi niko busy na muziki.
Kwambia niko busy na mziki, ni kwamba tu hata wasanii wenzangu wanaonisikiliza sasa hizi mara nyingi tunakuwa tunaangalia kote kote. Siku mziki ukifeli unakuwa umefeli kote.
Aha.
Yeah, kwa hiyo wasichoke, huku na huku unagusa, una fight, mwisho wa siku unaweza ukasimama pia.
Okay.
Yeah.
Safi sana. GOLIATH huyu, na kwa hivi sasa unafanya kazi chini ya nani?
Sasa niko under Kally Boy Music.
Okay.
Yeah, niko na blaza hapa Kally Boy, ndo yupo ananishika mkono angalau tuweze kusogea sehemu nzuri zaidi.
Okay, ni muda gani uko na Kally sasa, kwa muda gani?
Nafikiri ni kutoka mwezi wa, ilikuwa mwezi ngapi bosi?
Watatu.
Wa tatu. Yeah.
Aha, okay.
Kutoka mwezi wa tatu.
Miezi kama 7 hivi. Okay.
Yeah.
Kabla na baada ya kuingia kufanya kazi na Kally, vitu vipi ambavyo vimechange?
Of course GOLIATH anakuwa ukilinganisha na zamani ambapo nilipokuwa nikianza. Changamoto nyingi nilikuwa nakutana nazo sana, lakini mwisho siku tunaangalia jinsi ya kusaidizana, na ndio hivyo tunaweza tunapata exposure kubwa.
Okay.
Kila siku GOLIATH anaongeza fans wapya ukilinganisha na kazi ambazo niliwahi kufanya before. Yeah.
Na umekwisha kufanya ngoma ngapi?
Official release ni tatu ambazo naweza kutoa.
Aha.
Ya kwanza inaitwa Wataelewa Tu, nilitoa mwaka juzi, na mwaka jana nilikuwa nimetoa African Queen nikiwa na Sista Madini.
Okay.
Yeah, na ya tatu ndio hii hapa Kilomita.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni ngoma yako ya kwanza ukiwa chini ya Kally Boy Music.
Ya kali, ya kali. Yeah.
Okay. Basi sawa, msikilizaji, huyo ndo GOLIATH tuko naye hapa ndani tunateleza naye. Kipindi kinakwenda mpaka vile saa 6 tutakuwa tunamalizana naye.
Haya basi, tupate kusikiliza ngoma yake moja kabla ya kuwa chini ya Kally, kwa sababu Kilomita pia tumeshaisikia, ili tuweze kujua vile ambavyo pengine tumeongezeka ama kupungua. Kabla ya kuwa na Kally kuna ngoma ambazo ni mbili, mwaka juzi na mwaka jana, lakini mwaka huu tumesikia hiyo Kilomita. Kwa hiyo tutasikia ngoma moja ambayo uliifanya kabla ya kuwa chini ya Kally.
Yes. Wewe je, ati wewe je, Nikikutazama ninazama kama MB Spice, majanga na visanga kama utauza nafasi, mademu wanaojipanga kuniteka so rahisi, wala usiende kwa mganga, we ni mganga pia nahisi, mimi sio bahati, ni bahati kuwa na we zaidi unavyopenda shule badala ya ramani kwenye chumba cha mtihani, hani wa so fun nikirap wa uchezi, ila unasakata nikianguka na nyokota, na hapo ndo na data, nikiondoka unanifuata unanileta napotaka, na washikaji wanajua wewe ndo dem mtaka, sio goli kipa, kazi nyingi kwa bidii yanajipa na uchoki kunitia, tangu gangsta GOLIATH sivutii, kila nikitafakari kuwa nawe sijutii, unanipa Mwanza. Je, unahia mambo mtelezo, unanipa ni John mshindi hata vitani, alioniumiza mwanzo simoni, upo gizani. My African Queen, my African Queen, my African Queen, yeah. My African Queen, My African Queen, my African Queen, je, unanipa furaha mimi. GOLIATH, Loxin Sun, yes, yupo gizani, my African Queen, my African Queen, my African Queen. Je,
Wimbo unaenda kwa jina la African Queen kutoka kwake GOLIATH akiwa amemshirikisha Sisa Madini. Utunzi huu ni nani? Nani alikuwa mtunzi na au kwa ujumla nyimbo zako nani ambaye huwa anazitengeneza kama mwandishi? Ni wewe au una mtu ambaye anakuandikia?
Nyimbo zangu mara nyingi naandika mwenyewe. Yeah.
Zote hizi tatu.
Zote hizi tatu nimeandika mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Kwa hiyo kumbe uandishi na uimbaji kote.
Shukrani sana dadangu. Yeah, kote niko vizuri, namshukuru Mungu.
Hongera, hongera sana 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 sana.
Asante sana.
Ehe. Una project nyingine ambayo unategemea kuitoa hivi karibuni?
Yeah, of course GOLIATH ni mtu ambaye halali. Na sasa chini ya Kally Boy Music kuna project ambayo tayari tumeshafanya. Tumeshafanya kama mbili. Ila kinachofanyika sasa ni ukamilishaji wa mwisho mwisho, ikiwa ni pamoja na video. Kwa maana kwamba game siku hizi imechange. Watu wakitoka, msanii anapotoa audio anatoa pia na video. Kwa hiyo ni hatua za mwisho mwisho tupo kwenye kukamilisha pia.
Aha.
Yeah.
Mara nyingi sana wasanii kutoka labda tuseme sijui kanda ya Ziwa ama mikoani au Mwanza, wakishaanza kupata jina wakaanza kuwa wanafanya vizuri, wanajulikana, wanapata mafans wengi, wakifika Dar es Salaam wanasahau majumbani kwao.
Yes. Yeah.
Kwa nini wewe unahisi? Kwa nini unahisi hivyo? Kwa nini?
Yaani kwa upande wangu labda kwa jinsi ninavyohisi mimi ni baadhi na sio wote kwanza. Alafu ile pale inatokea naweza nikawita tuseme ni ulimbukeni. Kwa maana kwamba huwezi ukawa unatoka nyumbani alafu unatoka unaelekea sokoni, hujafika sokoni au umefika sokoni tuseme let's say tayari ushafika, unaanza kupasahau nyumbani kwamba nilikuwa naenda nichukue sabuni niletee mama nyumbani, alafu unailisha. Kwa hiyo ule pale ni ulimbukeni, na kile kinachokufanya uilishe labda ni starehe ndogo ya muda mfupi ambayo umekutana nayo pale sokoni. Umeona? Kwa hiyo kuna kila sababu na kila namna ya kuweza kukumbuka nyumbani. Yeah.
Una mpango gani wewe?
Wako
Wewe kwenda huko? Namtumia tu mama sabuni, nampa mtu, namwambia apeleke mama sabuni, mwambie mimi niko sokoni.
kwamba mama chukua. Ukiangalia GOLIATH saizi niko Mwanza. Before sikuwepo Mwanza. Muda mrefu toka naanza game kwa ngoma yangu ya kwanza nilikuwa nje ya Mwanza. Lakini mwisho siku GOLIATH kule kwingine anakuwa anaenda, anafanya kazi, anarudi nyumbani. Na ndo kama hivi tupo tuna fly, tuna enjoy. Yeah.
Ni kina nani ambao wameweza kukufikisha hapo mpaka leo?
Of course kuna watu wengi pia, lakini all nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisimamia hadi leo niko hapa. Lakini pia mamangu mzazi ni mtu ambaye ananisupport sana. Yeah, yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanae anaweza kufika sehemu fulani ambayo ni nzuri zaidi. All in all, management yangu, brothers wangu hapo wananisupport, sisters zangu. Yeah, ni watu ambao wanakuwa wanawaza kila siku kwamba GOLIATH aweze kufika sehemu fulani ambayo ni nzuri zaidi pia. Yeah, media pia kama hivi zinanisupport sana GOLIATH. Yeah.
Ulianza kuimba ukiwa na umri mdogo sana eh?
Mamangu ukimuuliza atakwambia GOLIATH alianza kuimba akiwa haongei.
Bado mdogo.
Bado mdogo sana. Lakini mwisho wa siku kipaji kilianza kuonekana nikiwa shule primary, shule msingi ya kulikuwa na vitamasha tamasha vya pale, labda unakuta kuna walimu wale wa field walikuwa wanakuja.
Ehe.
Wakija pale shuleni tunaambiwa andaeni michezo mbalimbali. Lakini mwisho wa siku wanafunzi walikuwa hawezi kuandaa kitu kama uimbaji Bongo Flava. GOLIATH enzi hizo nilikuwa inspired sana na kina Professor J, Fid Q, Jocelyn, Mr. Blue. Kwa hiyo tulikuwa tunageuza zile nyimbo zao mashairi yao. Tulikuwa tunaimba pale nini, mwisho wa siku mama akagundua kumbe mwanangu ana kipaji hiki. Kwa narudi nyumbani, mamangu ni mwalimu pia akanifundisha primary. Kwa narudi nyumbani anamwambia baba, mtoto wetu ni msanii bana. Baba asema hapana. Kabisa, yani anaimba sana anachana. Anambia hebu nichanie kidogo. Nachania pale ndio akagundua mwanetu ana kipaji, na mwisho wa siku akasema walikuza katika misingi mizuri ili kipaji kisije kikapotea mwisho wa siku. Yeah, kwa way back sana nimeanza kuimba.
Kwa hiyo wewe kwako haikupa shida tofauti na wasanii wengine kwamba wazazi wao wana hawataki, yani wanaamini kwamba muziki si chaguo sahihi kwa watoto. Kwa kwako haikupa shida hiyo.
Haikunipa shida kiasi hicho.
Aliteleza.
Ni kwamba nilipewa masharti pia. Wazazi uoga lazima unakuwepo. Ananiambia ukitaka kufanya muziki, hebu mara nyingi wasanii walikuwa wakianza unakuta wanaacha shule. Anaambia yeah, mimi makao ananiambia we fanya muziki, ila mwisho wa siku darasani usije ukadrop. Kwa hiyo ile mkiwa unafanya labda Darasani, alafu akikuta huko kwenye matamasha unaimba, akifuatilia maendeleo darasani huko vizuri, anazidi kufurahi na anazidi kunipa moyo pambana.
Mhm. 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 Aha.
Yeah.
Okay, kumbe ulikuwa unafanya muziki lakini at the same time shuleni pia unapiga. Hata mzazi kikweli akiangalia kwa nini hakukataza wakati haikusumbui.
Yeah, inafanya vizuri pia. Yeah, ndio hicho ambacho kilikuwa kinawapa nguvu pia kunisupport.
Okay. Mhm.
Yeah.
Okay. Tuko nao Coca-Cola.
Mbona
Aha. Mhm.
mpaka anajisikia mwenyewe.
Nishasahau enzi hizo, kipindi hicho si tulikuwa watoto wadogo, walikuwa wanafanya vizuri kina Midovya, mablaze wale ndio walikuwa wanatuinspire sana, unaimba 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 mpaka basi. Lakini sijui ilikuwaje, nesi nilipendwa sana na huu muziki wa rap. Yeah, GOLIATH nikawa nimeangukia kwenye rap pia. Yes.
Ashasahau.
Lakini ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanakufanya wewe unapenda muziki.
Sana sana sana.
Japo hip hop ilikupenda sana wewe.
Hip hop ilinipenda zaidi.
Sawa, unawaambia nini hawa wasanii wengine wote ambao wako katika game kwa sasa?
Yeah. Of course kazi kama kazi. Kama rais anavyosema hapa kazi tu. Yeah, na unaposimamia kwenye kazi maanake lazima utakuwa na vitu vingi vya kufanya. Utakuwa umeangalia mikakati mizuri ya kuweza kufanyia kazi yako iwe kazi kweli. Yeah, unakuwa na choice nzuri, unakuwa na plan nzuri, strategies nzuri, ili mradi uweze kumaintain pia. Na watu siku hizi wanakuja na hasira. Kuna baadhi ya artists wanakuwa wananitazama kwa jicho la tatu, wanasema ya tuna jamaa mwingine anakuja huko Mwanza. Kwa hiyo so mimi tuko na wengine wanakuja wengi waliopo juu waweze kumaintain kabisa kabisa. Yeah, hapa kazi tu.
Hapa kazi wala usilegeze kamba.
Yeah, of course.
Tupe basi, wanasemaje? Burudani ya masikio.
Ah, burudani ya masikio. Ah, okay. Twende micho. Usipokuta wenyeji, uliza majirani, wanazodata wakwambie mi ni nani na kwa nini nasikika radio on, kuwapandisha mabasi ya furaha jukwaani. Nikichana mnapata burudani, sasa vipi wanawapa mudi gani? Si waui na wapush to your hands, na nabaki kuwa safe, watawaje in gangs waje for the fight, nina chase what a dream, nitaua in kesa na nikisi siyo dem. Kwenye mazishi na tende don't miss, sifahamu atenezeka awe gangster mamisi, hasha mapisi, hasha mapisi, fagilia kikulacho Mr. G, nipo nice. Fly ya kweli ni mama kitabasamu, au nipate hela kisha nitose na dem. Fly ya kweli ni mama kitabasamu, au nipate hela kisha nitose na dem. Inakupotea kama five kwenye ground, nipo na kuendelea kwa mistari meni fundi, snitch ka pembeni usinigande kama gundi. Mwisho siku watabaki underground, nikitoa ngoma kila mtu anafurahi, so wakubwa so watoto, kila mtu oi oi ah, what's up boy, kama upendi kwenu basi wes home toy, haina kuchekesha ji kuchana hamora, akichana karatasi msimlete hapa, lewa sifa usilewe bapa, wasanii wajinga ndo wanaokula ada, natema fakti sina bla bla, so na talk talk shit na utakufa na pressure. Hafsa Kazinja banana ebana, metro leo kimenuka sana. Kitambo najua mlinimisia, nimerudi leo hakuna kudisia. Kitambo najua mmenimisia, nimerudi leo hakuna kudisia. Chiroma kalainisha na shangaza mshangai mpaka yangu kiuliza nasema kichuo ya K. Hivi ni kweli mziki umeshuka bei, maana wasanii kibao na wanamiliki pay. Yeah. Kiboko mabisho huku Mwanza kuna tozi anainuka kama choja. Natokea Kisesa, Kisesa kwa magangsta, Kisesa kwa magangsta, hatuogopi pistol. Tunaishi tukimasta hata kama tupo lost, hata kama tuna goto, hatukati tamaa, wanamshare mpaka wopa, sio wasafi majamaa, hawaogopi HIV, wanaogopa sana kansa, urap na Mwanza peni namba za kainatha. Huyu manzani beki hazikabi, nyewe wenyewe mashahidi, akiposti mna like, sio kiki kama za Pide Montana, nataka nimiliki tukaishi wategana sio Ghana tukaishi tukisesa, GOLIATH kama ngeta tu, kidume na nesa, kidume ni chesa, fedha naliteza, kama hauna vyote basi kidume unacheza. Nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote nilizo nazo ni za kwangu, na mwite Jocelyn, ah, e Mungu wangu.
Umewahi kutoswa?
Ah,
Usikia wa mashairi, sijakuwa sana maongea yale
hivi
Umewahi kutoswa namna hiyo?
sina kumbukumbu kama hiyo, hata sijawahi kuwatosa sana,
Ni nani unawatosa? Kumbe watosi wote wote uko nao.
niko nao tu wote fresh peace.
Wewe mkali wewe kweli.
Huyu ni Goliati.
Mhm.
Umeweza kusikia anatupa burudani ya masikio na anachana kikweli. Kwa hiyo wale wasanii wengine ambao tayari labda washatoka huko juu, wakitaka wasilete kama wakazi,
Na yaani amewapa warning kabisa, yaani wakae huko kwa sababu kuna vitu vya hatari kutoka kwa GOLIATH.
yaani wakazi
Wasipoangalia wanaweza kujikuta baada ya kuhesabu kilomita wenyewe wakawa wanazipunguza. Yaani ehe.
Wewe. Mimi niseme asante sana, shukrani sana kwako Goliati.
Hapa pia kwa Joy umenikutanisha na wasikilizaji wapya. It's okay, it's alright. Shukrani sana da Sefusa, DJ Micho, Lona, asante sana.
Shukrani sana sana sana. Kwenye mitandao ya kijamii huko unapatikana kwa majina yako?
Ni Kosgoliath Instagram, ukiingia unasearch Kosgoliath kwa maana ya KOSGOLIATH, Kosgoliath unanipata. Ukinifollow na follow pia, lakini Facebook pia ni Kosgoliath, hivyo unaweza na Kos unaacha nafasi Goliath utanipata. YouTube pia na YouTube channel ambapo kuna video yangu tayari inafanya vizuri kupitia akaunti yangu ya Goliath Mwanza Mwanza. Yeah, kuna video ya Goliath Kilomita iko pale wataikuta, lakini pia na interview kama hivi, kama unavyoona kuna kamera unaweza kuzikuta kule ndani pia.
Okay.
Yeah.
Kila la heri Goliati.
Shukrani sana.
Nakutakia yote mema na baraka kutoka kwako.
Asante sana kwenu pia.